Basi pana tofauti za karama,
Basi pana tofauti ya karama, Lakini Roho ni yeye yule.
bali Roho ni yeye yule.
Sasa hapa mnisikilize. Biblia inasema pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye yule. Sikiliza, mtoa karama ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nilipokuwa nakwambia awali na nikwambie tena, kwenye Matendo 1:8 Yesu anasema msiondoke mpaka mkishapokea nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wakipokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa hakai kwa mtu kwa lengo jingine. Anakaa kwa mtu kwa lengo aachie karama ndani yake, huyu mtu awe shahidi, kwa sababu hataki Yesu shahidi asiye na vifaa. Yesu sio dhalimu akupe kazi bila vitendea kazi. Kwa hiyo Yesu anakupa kazi, anakupa kitendea kazi kinachoitwa karama. Karama hizo unapewa ndani kama vitendea kazi. Sasa hapa tunaona anasema hivi, kuna utofauti wa karama, lakini Roho ni yeye yule. Hii ina maana kuna karama nyingi mno. Zile karama zilizo nyingi, katika hizo zote, lakini zote ziko chini ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikitokea karama nyingine ambayo haiko chini ya Roho Mtakatifu, hiyo sio karama iliyotokea kwa Mungu, hiyo ni pepo lililotengeneza karama kwa ajili ya kueneza mapepo yake. Lakini karama yoyote ni lazima imkubali Roho Mtakatifu, ni lazima imkubali Yesu. Ukiona karama yoyote inamkubali Roho Mtakatifu, inamkubali Yesu, hiyo ndiyo karama iliyotoka kwa Mungu. Ila akitokea mtu yoyote duniani akawa hata na karama za ajabu, akiongea hivyo anadondosha dhahabu mdomoni, sikia, kama hiyo karama haijatoka kwenye Roho Mtakatifu, huyo ni shetani. Sikia, watu wengi wanajua shetani ana lisura libaya na mapembe. Hiyo katuni ulioonyeshwa kwenye Sunday school wakakuonyesha shetani ana mapembe, hiyo ni picha ya Sunday school. Kwenye hii apostolic darasa tunafundishana hivi, shetani ni bonge la handsome, ni bonge la beautiful, ni mrembo na ni handsome boy mmoja mzuri sana shetani. Lakini huyu pamoja ni mzuri, tunamchunguza ni huyu mtu anatokea wapi kufanya mambo yake, anatokea wapi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu shetani hatokuja kwako na sura mbaya, utamgundua na utamkimbia. Lazima aje kwako akiwa na sura nzuri. Hivyo ndiyo shetani anafanya. Sasa tunachojua, tunaangalia, je, huyu mtu katika utendaji hiki kitu, hii karama inayotenda kazi hii imetokana na Roho wa Mungu? Hiyo ndio swali letu. Sasa ndicho anachosema, karama ziko nyingi sana, lakini Roho ni nani? Ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Roho wa Bwana akakupe karama tena katika jina la Yesu.
Amen.
Akakuongeza na nyingine katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea kusoma tena.
Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma.
Tena kuna tofauti za huduma.
Na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za
Asante. Subiri kidogo. Huduma ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11, anasema Mungu akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti. Hizi ni huduma. Pale kuna huduma kama 5. Anasema pana tofauti wa huduma, lakini Bwana ni yeye Yule.
yule.
Sikia, hapa kwenye utofauti wa huduma kuna watu hawatambuagi utofauti wa huduma. Na ndio maana sometimes wachungaji wenyewe kwa wenyewe wanarana kwa sababu hawajui utofauti wa nini? Wa huduma. Sikia. Utofauti wa huduma maana yake ni nini anachojaribu kusema? Kuna huduma ikishakuwa tofauti, yani huduma nilionayo mimi ikiwa tofauti, huduma huwa ina tabia ya kutoa tabia. Narudia, huduma huwa ina tabia ya kutoa tabia. Nikiwa na huduma fulani ndani yangu, ukiwa umejaa uchungaji peke yake humu ndani, lazima nitabehave kama mchungaji. Uchungaji ule unanipa tabia. Nikiwa ndani nina unabii ndani yangu, ndio uliojaa mwingi pekee, ile huduma itanipa tabia, nitabehave kama nabii. Sikia, nikiwa ndani nina huduma ya kitume, nitabehave kama mtume. Sasa sikiliza, kuna watu wana huduma ndani zaidi hata ya moja ziko ndani. Kwa hiyo unakuta ule utofauti wa kubehave, zile tabia zinapotokea, huyu mwingine anaanza kumwataki mwingine kwa sababu kutokujua huyu mtu ana nini alichokibeba. Sikia, mtu aliyebeba huduma ya kwenda kufikia vijana ni tofauti na mtu aliyebeba huduma ya kwenda kufikia watu wote. Ni tofauti na mtu aliyebeba huduma ya kwenda kufikia Wahindi. Kuna tofauti kati ya mtu aliyebeba huduma ya kwenda kufikia Wamasai. Kuna tofauti kati ya mtu aliyebeba huduma kwenda kufikia wanani wale Wabarabai. Tofauti ni nini? Utofauti ni kwamba yupo mwingine amebeba huduma, yeye anasikia huduma yake kufikia wasomi tu. Usiseme ni mbaguzi. Ni huduma aliyopewa.
Ni huduma aliyopewa, na kuna mwingine huduma yake ni nini? Ni chekecheo, linakusanya watu wote hivyo. Sasa sikia, tukikutana na huyu mtu mwenye huduma ambaye ndani yake ana huduma tu ya vijana, I say sisi wengine ambao ni masakumba tunachukua watu wote, lazima tutamwataki huyu. Kwa nini? Unajua tutamwataki namna ambavyo ana behave, hatuwezi tukakubaliana naye. Kwa nini? Kwa sababu huyu atabehave mpaka kacha zao, itabidi aendane na kacha zao. Ndipo Mtume Paulo sasa, mtu ambaye alikuwa anajua huduma zote, anasema nilipoenda kwa Wayunani nikawa kama nani? Kuna vitu alibehave, alifanania na wale Wayunani. Kwa hiyo lugha zake wakati mwingine ni sawa na za nani? Na za wale, ingawa hakutenda dhambi waliotenda. Hiyo ni muhimu sana ukumbuke.